Tanzania Bara 2020-21 imemalizika kwa klabu ya Simba kuibuka na ushindi wa taji hilo kwa mara ya nne mfululizo, huku watani wao Yanga Sport Club wakiwa wametoka patupu kushindwa kufikia malengo ambayo wamejiwekea kuchukua taji hilo na kujikuta moja kwa moja wameangukia nafasi ya pili katika mashindano ya msimu wa 2020-21, huku klabu ya Yanga ikiwa imeshindwa kufikia mafanikio kuchukua taji hilo. Sasa klabu ya Yanga imeamua kufumua fumua kikosi, na kwamba taarifa zilizonifikia hivi punde kuelekea kwenye tetesi za usajili kwamba klabu ya Yanga inaachana na wachezaji takribani wote katika kikosi hiko wa kigeni, isipokuwa watatu tu ndio ambao wana uhakika kubaki katika klabu hiyo kuweza kuitumikia msimu ambao utaanza hivi karibuni. Wachezaji ambao wana uhakika wa kubaki katika klabu hiyo ni Mukoko Tonombe kutoka DRC Congo, Tuisila Kisinda kutoka DRC Congo, lakini pia na Yacouba Songne kutoka kule nchini Ghana. Hawa ndio ambao wana asilimia ya kubaki katika klabu ya Yanga kuweza kuitumikia katika msimu unaofuata kwa wale wachezaji wa kigeni. Lakini pia watu wanamzungumzia Saido, vipi atabaki katika klabu hiyo, lakini kwamba taarifa zinaambia kwamba Saido mwenyewe panga limemkuta na anaweza kuachwa muda wowote. Klabu ya Yanga itatoa taarifa rasmi katika peji zao ambazo zipo, lakini kwamba kitu kimeangukia hapa kwa huyu Michael Sarpong ambaye alifunga goli bora katika siku ya wananchi, goli ambalo lilikuwa ni la eda vizuri kweli kweli, na watu wakasema kwamba huyu ni miongoni mwa forward ambaye tumekuwa tumemtaka wana Yanga. Lakini cha ajabu ni kwamba Michael Sarpong amegoma kuondoka katika klabu ya Yanga na kusema kwamba yeye ataendelea kusalia hapo hapo hadi mkataba wake uishe. Sarpong amegoma kabisa kuondoka katika klabu hiyo ya Yanga na kusema kwamba yeye bado ana nafasi ya kugombania namba yake, japokuwa klabu ya Yanga ama uongozi kutoka kwa mwalimu Nasreddine kwamba amesema mchezaji huyo hamtaki tena kuendelea naye katika klabu hiyo katika msimu ambao unaanza hivi karibuni, lakini kwamba tunafahamu kwamba bado Michael Sarpong alikuwa na mkataba na klabu ya Yanga, hivyo ni ridhaa yake yeye mwenyewe kuridhika kuondoka katika klabu hiyo kwa mkopo ama kuvunja mkataba. Sasa Michael Sarpong amegoma kabisa kuondoka katika klabu ya Yanga na kusema kwamba yeye bado yupo sana katika klabu hiyo akiendelea kupambania namba. Je, ni kweli kwamba Michael Sarpong ana uhitaji wa kubaki katika klabu ya Yanga? Japokuwa mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wameonekana ni kwamba hawamuhitaji kutokana na kuonesha kiwango chake finyu katika michuano ya Tanzania Bara 2020-21, japokuwa mwenyewe anadai kwamba bado uwezo anao na atafanya hivyo kuweza kuwaaminisha mashabiki wa Yanga na mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Je, ni kitu gani ambacho atakifanya? Ni kitu cha kusubiri, lakini kwamba Michael Sarpong amegoma kuondoka Yanga kwa mkopo wala kuvunja mkataba wake ataki. Tunafahamu kwamba klabu ya Yanga imeachana na Haruna Niyonzima, Lamine Moro, lakini pia imeachana na Fiston Abdurazaki, huku punde tu akisema kwamba taarifa inatoka wangapi ambao wameachana nao na wangapi pia ambao wataendelea nao katika msimu unaokuja, huku maingizo mapya katika klabu hiyo ikionekana kuwa ni mengi kwelikweli, huku Dickson Ambundo kutoka Dodoma Jiji akiwa anaonekana, lakini pia kuna mchezaji kutoka KMC na wengine wengi wakiwa wanaonekana klabu ya Yanga kujiimarisha kuelekea michuano ya CECAFA ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa 8 2021, huku wakitakiwa kujinoa vizuri wakiwa inawakabili michuano ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, hii ni Moko TV na mimi ni mwanamchezo mwenzako Sport Boy Ahmad Amir nikiwa kwenye Moko TV. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment, lakini mwambie jirani yako ni kwamba Moko TV ipo vizuri katika wakati wa kujuzana habari kwa wakati sahihi. Subscribe, mwambie jirani pia naye asubscribe ili kuwa wajanja zaidi. Show.